Matumizi mazuri ya simu yako yanaweza kukuongezea maarifa makubwa kuhusu maisha yako na hata kukupa nafasi ya kutambua fursa kwenye maeneo mengine ambayo si rahisi kuyafikia kwa haraka. Kutoa matangazo ya biashara kwenye radio au television kunaweza kukugharimu mamilioni ya pesa, lakini kwa kutumia simu yako inaweza ikawa gharama ndogo sana, sawa na bure, kwa wewe kutangaza biashara au bidhaa yako na kuwafikia watu wengi zaidi. Wangapi wamepata nafasi kubwa kimaisha au hata kujuana na watu mbali mbali na mashuhuri kwa kutumia simu zao za mkononi? Mathalan, ukihitaji kuonana na mfanyabiashara mashuhuri kama Mo Dewji ili kumpa wazo lako unaloamini linaweza kuwa na faida kubwa kibiashara, ni dhahiri haiwezi kuwa rahisi kama unavyofikiria. Lakini kwa kutumia simu yako ya mkononi waweza kumtumia ujumbe kwenye akaunti zake mitandaoni kama Facebook, Twitter au Instagram, na huenda ujumbe wako ukajibiwa na ikawa na manufaa zaidi. Kwa hiyo matumizi mazuri ya simu yako yanaweza kustawisha ndoto kubwa ulizonazo. Itumie kama chombo cha kukusanya taarifa zenye ukweli na uthabiti katika nyanja mbalimbali, na kwa hakika utaweza kupiga hatua kwa haraka sana kwenye maisha. Maisha ni kujifunza na kutenda bila kujali unajifunza kwa mtu unayempenda toka moyoni au unamchukia. Muhimu ni kuvuna maarifa kutoka kwake na kuyafanyia kazi. Kuna usemi maarufu usemao, chukua hekima hata kwenye mdomo wa mwendawazimu. Maana yake kila unayekutana naye kuna jambo analijua ambalo wewe hufahamu chochote. Kwa hiyo ni wepesi wako katika kuchukua yale muhimu yenye tija na ushawishi katika nafsi yako. Tafiti zinaonyesha kwenye nchi zilizoendelea, mbali na mambo yote, pia vijana wengi hutumia simu zao kama chanzo kimojawapo cha kipato kila siku, tofauti na vijana wengi wa Kiafrika ambao asilimia kubwa hutumia simu zao kama chanzo cha umbea, kupoteza muda na kusambaza maudhui yasiyo na maadili bila hofu ya chochote kwa kutafuta likes, comments, followers na umaarufu usio na kichwa wala miguu. Jiulize, ni watu wangapi maarufu mitandaoni unawafahamu na hakuna cha maana wanachofanya? Je, ushajiuliza taifa letu lingekuwa wapi kama wote hao wangeamua kusambaza maudhui yenye tija na kuisaidia jamii na vijana wanaochipukia kuyaona maisha katika uhalisia wake? Swali la mwisho, unafikiri nikiuliza ni nani role model wa vijana wengi na watoto wetu hapa Tanzania kwa sasa? Je, jibu lake litakuridhisha au kuna sehemu pa kurekebisha? Bas, anza wewe kuwa badiliko unalotaka kuliona Tanzania ya kesho. Be the change you want to see in the world. Imeandikwa na Abdulrazak Isa na Esden Jumanne. Success Path, each one teach one.